Na demand iko aje? Soko iko?
Soko iko. Soko iko.
So kila siku mnakutana na wanunuzi mkishavua ama mna store mahali mkingojeanga wanunuzi?
Sisi baada ya kuvua samaki tukishatoa, mimi napeleka hadi soko.
Hebu step inakuanga, because naona kuna wenye wanaosha kwanza, kuna wenye wanatoa. Sasa hiyo step kutoka itoke kwa maji mpaka kwa soko, hebu tupeleke hiyo step.
Ikitoka kwa maji zitapelekwa pale. Wavuvi washatoka nayo kule majini, wanapeleka pale. Zikishapelekwa pale kwa kilo, wanafanya grading. Ndio baada ya kufanya grading, sasa kila mmoja, kila mwanabiashara mwenye amekuja kuchukua samaki ataenda kujiandikisha pale ndani. Kuna mwenye anaandika watu pale, unaenda pale unasema nataka kilo fulani, nataka hata kama ni grade 2 kilo 10, grade 3 kilo 5, grade 4 kilo 20. Alafu unapimiwa pale unapewa. Ukishapewa tunakuja naye pale kwa meza, unapeana kwa wale wenye wanafanya nini? Wanatoa hizi maganda.
Maganda.
Ndio wale pale mezani. Watatoa pale. Baada ya kumaliza kutoa hiyo maganda, alafu watoe na hizi matumbo zake hizi. Baada ya kutoa ndio utaenda pale sasa kufanya nini? Kuosha.
Oh, kwa hivyo inaoshwa after imeshatolewa.
Kutolewa, ndio iende ioshwe.
Inaoshwa.
Inaoshwa safi sana. Baada ya kuoshwa sasa utapack tu uende sokoni.
Uende nayo sokoni on the same day.
On the same day.
Aha.
Kuna wengi washaenda.
Aha, washaenda kwa soko kuuza.
Washaenda soko.
Soko yenu hapa iko wapi hapa karibu? Mnapeleka wapi? Leader?
Kisumu.
Kisumu town.
Kisumu town ndio soko yetu.
All right.
Na mimi hapa napeleka Vihiga Luanda Western.
Lakini si hapo ni mbali kutoka hapa?
Ni mbali lakini unajua lazima utafute soko mahali unaweza ukauza samaki Mimi ndio naenda.
So wewe ndio unaenda ama kuna mtu unatuma? Leo leo.
Leo siendi. Nitaenda kesho.
Na unarudi bado the same day.
The same day.
The same day.
We?
Anaenda anauza.
Unaenda unauza alafu unarudi.
Narudi, Niko na customers wangu pale wenye wanataka.
Kwa hivyo wamama huko wamejitolea.
Sasa kuna venye nawapea.
Alright, Willis, hebu tuambie kuna kitu nasikianga inawaletea shida, chakula ya samaki pale kwa cage. Kununua, si lazima uwapee chakula?
Chakula ya samaki
Imeenda bei ya juu ama huku mko sawa?
Siku hizi bei imepanda sana, hata wavuvi wanalia, hata wenye fana kwa cage wanalia kwa sababu bei iko juu tena sana.
Ukisema bei iko juu, hebu tupatie hiyo picha. Unaweza jikuta kwa mwezi umetumia kama pesa ngapi tu kununulia samaki chakula?
Bei ya chakula ya samaki iko juu kwa sababu kitambo bei ilikuwa kiasi, lakini siku hizi bei imepanda sana, imetoka 3,200 mpaka 1,000 na 4,000 na.
Na hiyo ni bag ya kilo ngapi?
Hiyo ni bag ya kilo 25. Hiyo ni bag moja tu peke yake.
Right. From 3000 To 4000.
to 4000.
Na unahitaji hiyo bag kama ngapi? Okay, najua inaendana na stage yenye samaki iko.
Inalingana na stage ya samaki.
Lakini sana sana utajikuta umenunua kama bags ngapi kwa mwezi?
Unajua samaki inakula chakula tofauti tofauti. Kuna zingine inakula mash, kuna zingine zinakula pellets. Na pellets ziko na grams tofauti tofauti.
Right. Kwa hivyo unaona hiyo bei imepanda juu Ikiweza kupunguzwa kidogo mtakuwa sawa.
sana. Sana sana. Nikiweza kupunguza kidogo takuwa tu sawa.
Alright.
Kwa sababu hii chakula inatoka nje ya Kenya.
So tukianza pengine kukuza hizo raw materials hapa, pengine itatusaidia. Mama, umeteseka na chakula kwa kikundi yenu, chakula ya samaki?
Chakula ya samaki, changamoto yenye tuko nayo katika kikundi kupata chakula ya kulisha samaki. Najua kwa kikundi tuko watu tofauti. Tunafanya biashara ya samaki, lakini wengine wana pesa ya juu, wengine wana pesa ya chini. Inafika wakati mmeaidiana kila mtu alete mfuko moja moja. Mwingine atasema yeye hana pesa ya kufanya nini?
Kununua.
Pesa yake haijatoshea. Kwa hivyo hapo samaki watakosa chakula ya kulishwa pale ndani. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Mambo ya kikundi. Changamoto ya pili ni kwamba saa zingine tukiwa, yani nini, niseme weather, hali ya anga ikiwa mbaya. Tunaona pale kuna bendera pale. Hali ya anga ikiwa mbaya, hatuwezi tukaenda kule ndani kuwalisha samaki.
Kuwalisha.
Pengine siku hiyo samaki watashinda njaa.
Hapo ikifika wakati wa kuvuna, utapata kama usipolisha chakula yako vizuri, utapata kama samaki zimekonda, hazitatoa kilo poa.
Alright. So kama hali ya anga ni mbaya, hamwezi kuenda kuwapatia chakula.
Hali ya anga ikiwa mbaya, dhoruba itakuwa kali, huwezi ukaenda hapo. Tutapata hata mkilazimisha kwenda, boti itazama, watu watakufa.
Hebu eleze hiyo hali ya anga mbaya ni hali ya aina gani? Is it when it's raining ama tu the winds are strong ama waves
The winds are strong and waves are
iko juu sana? Is there a specific time?
Tuseme kwa mfano saa hizi umeanza kusikia hiyo upepo inakuja, upepo kutoka kule ndani naweza ikawa mwingi, ushindwe kwenda kule ndani. Ukilazimisha ndio boti inaweza ikazama.
Kwa hiyo siku inamaanisha samaki watakaa njaa.
Siku hiyo watakaa njaa, hata kukinyesha, kunaweza kunyesha pia, utaweza kushindwa kwenda.
Alright. Willis, umeona hali ya anga ikibadilika huku sana? Hebu tuambie kama umeona weather patterns ikibadilika huku sana.
Weather ikibadilika lazima urudi nje. Unaweza kufa saa yoyote. Sasa ikibadilika tu hivi unarudi nje. Hiyo samaki imekosa chakula hiyo siku hiyo.
Hiyo siku. Na huwa mnapelekea samaki chakula wakati gani?
Kama saa 3 hivi.
Asubuhi.
Kama saa 3 hivi. Tunatoka tunaenda.
Chakula.
Sana samaki hawakuli.
So mnapelekanga once a day.
Tunaenda tunakaa huko, kama mmesaa patia hao unakaa tu tena ikue hata masaa 2 hivi ndio uanza tena. Kwa maana unataka ikule yote, wakule yote, washibe, ndio murudi huko.
So ukienda saa 3 unawapea chakula alafu unakaa
Inaenda pole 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 pole, alafu kama unaona kama bado wana nini, unakaa tu kidogo, alafu tena unaanza kuwapatia. Lakini kama umesaona kama wamesaa nini, wamesaa siba, wanaenda tu chini. Ingine ndio bado anataka chakula, ndio wanakujanga juu juu.
So hiyo ndo mnatumia kuangalia kama wameshiba.
Ndio tunaangalia kama wamesiba.
Lakini hali ya anga ikiwa mbaya, hiyo inamaanisha hamtaenda
Hiyo kama hali mbaya, hata hao huwezi kula, kwa maana hao wataenda tu chini, watoki juu. Kama wanaenda kama ni upepo nyingi, hawatoki juu.
Saa zingine tumeona kila mwaka, hata kama si kila mwaka, maybe uruke mwaka moja, itafika wakati cage hao samaki ambao wako kwa cage, kama last year tuliona kama 3 million wamekufa ndani ya cage. Hiyo kitu imewafanyikia hapa? Umeona kitu kama hiyo? Hebu tuambie, hebu tupe picha yako alafu tukuje kwa mama.
Imefanyika, Venye ilifika asubuhi moja tu hivi, kuna venye wavuvi huenda pale kupeana samaki. Sasa kuna watu wa kwanza walienda wakapata samaki wote wamekufa, wako juu ya maji. Tulishangaa ni nini, wakaleta habari kwamba samaki zao imekufa. Tulidhani ya kwamba kuna mtu ameenda pale na chakula mbaya, wamepeana pale chakula mbaya ndio imeleta hiyo kufa kwa samaki. Ikakaa ikakaa, sasa karibu samaki za watu wote zilikufa.
Hapa hii cage ambazo ziko hapa walikufa.
Ikabidi tukaita watu wa fisheries wenye walikuja walipima. Kuna wengine walisema ati kuna factory ingine ilipeana chakula isiyofaa kwa afya ya samaki. Ndio ilisababisha vifo vya samaki. Kuna wengine walisema kulikuwa, unajua samaki pia wanapumua, wanatumia oxygen. Ni kama oxygen ilikuwa pale ndani ilikuwa kidogo, Imepungua, ilifanya samaki wakakufa.
Imepungua. So mliambiwa kuna pengine ni chakula na pia hiyo mambo ya oxygen, levels ikashuka chini.
Chakula mbaya, Oxygen ilikuwa ikashuka chini.
So mlipoteza samaki wengi, kikundi chako mlipoteza?
Wengi. Kikundi changu tulipoteza samaki ambayo ingefaa tungevuna tungepata 800,000. Hiyo ilikufa yote.
Kama mngevuna mngekuwa na 800,000, lakini wote wakakufa.
Tungevuna tungepata 800,000. Ilienda yote.
Ma'am, wewe umeona hiyo kitu ikifanyika? Hebu niambie.
Nilikuwa bado kuja enda kuja jua hiyo nini Ya cage.
Ya cage.
Kwa maana unajua kama samaki inawekwa hapa karibu karibu ndio walikufa sana, lakini wale walikuwa huko huko wajakufa.
Oh, so wenye walikuwa karibu huko na shore ndo waliathirika sana, lakini wenye wako kule
huko ndani wajapona.
Ndo nauliza, pengine kuna kitu na positioning ya hiyo cages, kuna pahali ukiweka uko na risk kubwa.
Iko.
Sasa mmejitayarisha aje ndio msijipate kwa situation kama hiyo tena, sababu nimeona ni kitu imefanyika mara kwa mara kwa mara.
Zaidi.
Sisi tunaona tunaweka keji yetu huko huko mbali, ile tunaenda tuna boti ile iko na engine.
Aha. Alright. Sasa tukiendelea kumalizia hii mazungumzo, pengine nianze pale na Willis. Wewe kama mvuvi, ungependa nini uone ikifanyika kwa hii sekta ya uvuvi ndio muone kama hali yenyu iko sawa zaidi? Unajua hapa kuna wavuvi watasema, oh, tumeachiliwa kidogo, oh, tunataka hii na hii ifanyike. Nyinyi mngependa kuona nini ikifanyika?
Asante sana. Unajua kama unataka kufanya biashara mzuri, lazima ikuwe na barabara mzuri, kwa sababu wageni watakuja wengi. Ya pili, hapa Ogal Beach tunataka cooler box ya kuweka samaki. Ukitoa samaki unaweka kwa cooler. Cooler hakuna hapa, na tunafanya biashara hii, na hii biashara iko na pesa.
Alright. Pengine kwako mam, ehe.
Hata mimi kwangu ni hivi, hata mali ya nini, mali ya kuweka samaki ile kama nakuwa kama storage hata ama fridge, hiyo cooler box hakuna hapa, tunahangaika.
Hiyo cooler box.
Unahangaika aje bila cooler box? Hebu tuambie changamoto umepitia.
Changamoto nimefika, kama unafika na samaki kwa soko, unapata kama hiyo samaki imesaa kuwa haribika. Kwa maana si yanaharibika kwa maana hakuna nini, hakuna kula, hakuna ice hakuna, ice hakuna hapa. Sisi hakuna na ice.
So usipopata soko hiyo siku
Kama hiyo, kama haupati si soko hiyo samaki inaharibika, inaharibika jamini.
ikiharibika haina kazi tena.
Si umepoteza pesa tena, pesa mingi, sio pesa kidogo.
Umepoteza pesa zako.
Cooler box ni kitu ya muhimu sana.
Cooler box ni kitu ya muhimu.
Mimi kwangu naona changamoto za zingine tunazo kama wanabiashara ama wavuvi, tunahitaji mkopo za pesa. Unaweza taka uwe na hiyo fish cage kubwa ambapo ikifika wakati wa ku harvest upate pesa mingi, kwa sababu hizi pesa zetu tunatumia kwa kulisha watoto wetu na wapeleka shule. Sisi pia tunatumia. Hata cha pili pia tungekuwa na matibabu, tungekuwa na hizi clinics, yani watu watutembelee, kwa sababu hapa mahali penye tuko pia sisi tunagonjeka. Kuna wengine wana magonjwa lakini wanashughulika tu na kazi na wanagonjeka, hawezi enda hospitali, ni mbali. Tukiweza kupata hizi clinics watuletee madawa sana sana kama za kuweka kwa maji ama ya kujitibu, tunakuanga na diarrhea hivyo.
Diarrhea. Kwa nini mnatoa wapi diarrhea? Kwa hii maji?
Saa zingine unajua watu wanatoka mahali tofauti tofauti. Si kunakuwa na airborne diseases.
Yes, waterborne diseases.
Waterborne diseases pia.
Oh, so hizo ma clinics mupate hapa.
Tunaweza hata iwe mara moja hata mara mbili kwa miezi, kwa mwezi inaweza kuwa sawa.
Okay. No, kuna kuanga na ile changamoto ya tunaitanga ile, kumekuwa na hiyo spread of HIV, pengine unapata watu wanafanya
Mapenzi.
Mapenzi kwa sababu ya imehusishwa sana na hii mambo ya Uvuvi, si ndio?
Uvuvi.
Na nyinyi ndo wamama wetu, wasichana ni wadogo huku, mnajaribu aje?
Hapo kitambo kulikuwanga na kazi kama hiyo. Ungeweza kusikia ati wakati kulikuwanga na hii capture.
Inakuwa jambo.
Capture.
Capture hii fish capture ya kitambo hiyo.
kitambo,
Naweza toka pale na kuja kununua samaki na utapata mvuvi pia pale umempendeza, unaona? Ukimpendeza atakwambia muwe marafiki ndio akupatie nini samaki zako. Sasa hapo zamani ilikuwa ikiitwa fish for sex, not fish for cash. Na kwa sasa hivi tuko na fish for cash.
Sasa ni fish for Come on.
cash.
Na mnafurahia hivyo.
Nafurahia.
So hiyo mambo tumepunguza.
Tumepunguza kwa sababu tumesoma.
Inaenda ikiisha kabisa. Imeisha kwa sababu mko na cage na mko na cash, si ndio?
Tuko na cash.
Alright, asante.
Na bado tunahitaji mkopo tupate pesa ambayo tuangamize ile kabisa mambo ya fish for Tubaki na fish for
sex.
Cash. Ehe, asanteni sana, nimefurahi sana. Ule kijana ambaye anawaangalia saizi na yeye anadhania hakuna pesa kwa ukulima, hakuna pesa kwa hii samaki, wachana na samaki. Nyinyi kwanza mnapenda kula samaki?
Sana.
Si ndio? Ule mwenye kuna, unajua kuna cultures ambazo wakulangi samaki, wanaona hii kama ni kitu mbaya sana.
Sana sana kama Masai.
Ebu ongea nao waanze kukula samaki.
Sasa watu kama Masai, samaki ni proteins. Mkule samaki. Samaki ni tamu tu, ni kama nyama. Kuna wengine wanasema ati hawezi akakula samaki kwa sababu ikipakuliwa pale mezani chakula inamwangalia na macho hivi. Yeah. Wanasema hawezi akakula samaki kwa sababu chakula inamwangalia.
Inamwangalia.
Ni kama hata vile ng'ombe sina macho. Na chakula pia, hata samaki pia ina nini? Ina macho. Sasa usipopenda kula mali macho itakuangalia, utakatiwa hata kapisi hivi tu kakule pale.
Ukule huku, si ndio?
Samaki ni tamu, samaki ni afya, imetulisha.
Ai, alo, asanteni sana. Zungumza na kijana uambie wapende ukulima na wapende uvuvi.
Vijana wadogo tunapenda wakulima kabisa, kwa maana kulima ni kazi ya mzuri kabisa, kazi ile inaleta pesa mzuri kwa mfukoni.
Ehe. Haya, Willis, ongea na vijana wenzako wale wamekosa kazi huko nje.
Kazi ya uvuvi ni kazi mzuri. Tafuteni pesa ukuje ufanye kazi. Kazi iko, kazi ya cage.
All right. Asanteni sana. Thank you so much. It's been a pleasure kuongea na wakulima wa hapa
Ugal
Beach.
Girl Beach. Thank you so much.